Shule ya msingi Sabasaba katika halmashauri ya mji Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa imeushukuru mpango wa TASAF wa kunusuru kaya maskini kupitia TASAF kwa kuwajengea visima viwili vya maji ambapo vimepelekea kumaliza changamoto ya maji shuleni hapo na jamii kwa ujumla. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu kutoka Mufindi. Zungumza na Alama TV, walimu na wanafunzi wa shule hiyo ya msingi Sabasaba yenye idadi ya wanafunzi 861 wamesema kuwa mpango wa TASAF kupitia ajira za muda umeweza kuwajengea visima viwili vya maji ambapo hapo awali walikuwa wanabeba maji kutoka majumbani.
Shida kwamba watoto walikuwa wanatoka na maji toka majumbani, tunaagiza wanakuja na vidumu kutoka majumbani na yale maji haya yanatusaidia. Cha pili, tuna miradi ya bustani wakati mwingine na matunda, maparachichi. Tuna shamba la maparachichi. Tunateseka kwa sababu watoto walikuwa wanakuja yale maji lakini hayatoshelezi. Pengine asubuhi wanajaza tu kwenye yale mapipa, kufikia saa 4 maji yameisha. Lakini kwa sasa hivi unakuta hata kama saa 4 ile maji yameisha, ule muda wa break, basi wanakimbilia wanachota, wanaenda wanajaza maji kule chooni. Saa 6 tena wanakuja wanachota, wanajaza maji kule chooni. Kwa hiyo ile changamoto kwa kweli imepungua kwa kiasi kikubwa.
Hapa tuna mradi wa maji ambao huu mradi wetu wa maji unatusaidia katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano hapa shuleni tumeanzisha kilimo cha maparachichi ambacho shamba hilo lipo huku, ambayo na maparachichi mengine tunayaona hapa. Hayo maji yanatusaidia kwa ajili ya umwagiliaji huo mradi wa bustani. Tunakuwa hayo maji yanakuwa yanatusaidia kumwagilia na mboga zetu zinaenda vizuri.
Kwa upande wake, mratibu wa mpango wa TASAF katika halmashauri ya mji Mafinga, Steven Mwendi, amesema kuwa visima hivyo vya maji vimekuwa mkombozi kwa shule na jamii inayozunguka shule hiyo, kwani imewapunguzia adha ya maji.
Huu wa visima vya maji umewasaidia kupata maji ya kutosha katika eneo la shule. Vile vile mradi huu wa maji umewasaidia kuwa wanamwagilia bustani za shule za maua pamoja na za mboga mboga pamoja na umwagiliaji wa miti hiyo ya matunda. Vile vile mradi huu wa maji unawasaidia kufanya usafi pamoja na kuwa na maji ya kutosha katika vyoo vya shule. Wana vyoo ambavyo vinawasaidia wanafunzi hapa, hivyo vyoo hivyo vinahudumiwa na maji kutoka katika visima hivi ambavyo vinasababisha usafi katika mazingira ya vyoo pamoja na wanafunzi wenyewe. Pia kuna ujenzi umeendelea katika shule hii wa madarasa. Maji haya yamekuwa msaada kwao kwa sababu yameokoa gharama kubwa ambayo wangeitumia kwa gharama za maji.